Kimoja tu kinaweza nizuia leo hii. In case ukikuja saa hii nitachelewa. Na sitaki kwenda kwa mateso na kili. Nataka mtu wa pili harakishe, nataka tuombe. Kama uko miongoni mwa walio tayari kuambia Yesu kuna kitu kimoja kinanizuia leo hii. Unajua kwa mawazo yako, njoo tuombe. Nataka tuombe juu ya hilo jambo. Nani pamoja na mimi anasema kuna kitu moja nataka Yesu uniondolee. Haraka. Tembea mbele. Nataka tuombe hilo. Alafu sasa tuende wito wa kumwambia Yesu njoo. Nataka tuombe, sio hakuna kuchelewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe tu ndiye Mungu muumbaji, na katika neno lako umesema ya kwamba kwako kuna msamaha ili Bwana uweze kuogopwa. Na kwa sababu kwako kuna msamaha, ndiposa ukaandika ukasema, tukizikiri na kutubu dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata kutusamehe kabisa. Baba, tunajua na tumefahamu ya kwamba in case ukikuja leo hii, kuna jambo hii moja ambayo katika mioyo yetu Baba tumeyafunua kwamba inaweza kutuzuia mbinguni. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kwa unyenyekevu, liondoe jambo hilo. Bwana wa majeshi, tusafishe ili Yesu akirudi kusipatikane na kitu hata moja katika mawazo yetu, katika nia yetu, katika tabia yetu na mienendo yetu itakayotuzuia Yesu tusikukumbatie. Na unapoondoa Yesu hivi, tunasema ni asante. Asante kwa sababu umetusamehe na tunaomba utuoshe upya. Na kwa hivyo Baba, tujaze na uwepo wa Roho wako Mtakatifu na utusaidie ili siku nyingine Yesu tusirudie katika jambo hili, ili ujapo mara ya pili tukulaki mawinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Wito wa pili hapa, wito wa pili hapa. Ni wangapi sasa pamoja na mimi wanasema hivi, Yesu na uje sasa? Ni wangapi pamoja na mimi wanasema Yesu na uje sasa? Inua mkono, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu mwingi wa rehema na uweza, tunashangilia tukijua ya kwamba kuja kwako Yesu kumekaribia. Hebu tusaidie kundi hili dogo, pasikuwepo na mtu atakayekosa hata mmoja, ili wote Yesu ukija leo tukulaki mawinguni na tuseme hakika huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Jina lako litukuzwe kwa sababu unatupenda. Jina lako litukuzwe kwa sababu majina yetu umeandika katika kitabu cha uzima. Asante Baba kwa sababu umetuhesabia watakaorithi ufalme wa mbinguni. Mimi pamoja na tulioinua mikono pamoja na watoto wadogo, asante kwa sababu unapojitayarisha kuja kutuchukua, hata majina yetu umeyatayarisha kuyasoma. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu awabariki.